Julai 18 nilikuwa ni Julai yenye matukio mengi sana, kwa sababu kiburudani kulikuwa kuna tukio kubwa sana lilikuwa likihusisha Zuchu na kuwashukuru mashabiki na kukutana nao pia kuwaimbia na mengine mengi yaliendelea. Ilikuwa ni I Am Zuchu ambayo ilifanyika Mlimani City Julai 18 na iliwakutanisha mastaa tofauti tofauti, na kama ambavyo ilikuwa au ilipaswa kuwa ni kwamba dress code zilikuwa ni black, white and gold. Sasa kulitokea vitu vingi sana vya kifashion, lakini siko deep sana kwenye upande wa fashion, lakini yalitokea mengi sana. Tulishuhudia vazi la Ali Remtula kuzua gumzo kubwa sana mara baada ya kuonekana na fashion fulani hivi iliyopitiliza. Dada yetu naye pia alikumbana na mahakama ya Instagram kwa sababu alikula pinki fulani hivi alafu ilikuwa kama nje na mchongo ambao ulikuwa unaendelea siku hiyo, so alichezea kidogo. Dada yetu Queen Darleen pia gauni lake lilizua kagumzo fulani hivi kadogo, kwa sababu watu walijiuliza ile ni njano au goldi. Siko huko sana kwenye kukosoa issue za fashion, lakini ambacho nimekinyaka hapa ni kutoka kwa kaka yetu bana kutokea WCB Wasafi, ambaye yeye ana AKA nyingi sana kwa sababu hata Shivo pia ni AKA yake. Hapa namzungumzia Lavalava ambaye yeye alitoka na kivazi chake fulani hivi ambacho kilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu pia alionekana kumkopi mshikaji kutokea Nigeria anafahamika kama Omashola, si unanielewa? So mashabiki kidogo walimjia juu Lavalava kutokana na hiki ambacho alikivaa hapa, na ukiangalia vizuri ni kwamba alikopi, lakini fundi wake kidogo aliteleza kwa sababu mshikaji mwenye nguo ambayo anahisiwa Lavalava amekopi ni kwamba ilimkaa vizuri na Lavalava kuna namna fulani vilikaa tofauti, so imezua gumzo na watu wamezungumza pia kuhusiana na huu muonekano wa Lavalava na copy and paste ya mavazi ambayo aliweza kuifanya. Chukua time yako pia kumwangalia mshikaji na Lavalava, alafu niambie hapo kwenye comment ilikuwaje? Unaoda nguo Ijumaa unaletewa Jumatatu, ndio ambacho kinatokea. Asante kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa.